So kama unamfuatilia IBRAH wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, utagundua kwamba pengine Harmonize sasa hivi amempatia freedom ya kufanya kazi na wasanii nje ya record label yao, na imekuwa ni spidi kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi ameshirikishwa pia kwenye ngoma za wasanii mbalimbali. Mfano mzuri ni collab ya ilikuwa ni ngoma ya Mushizo ile inaitwa.
Yeah.
Yes, karudia ule wimbo wa J Combat, yes, cheki na wowote, si ndio? Kamweka mle ndani IBRAH, kuna Baddest pia na watu wengine. Maua Sama naye pia amemchukua IBRAH kwenye ngoma yake Kariakoo, akimweka Jinako na wengine, na imekuwa noma kabisa.
Nani huyo jamaa yule wa Mbeya yule
Yes, lakini pia Msamiati, unaona naye amemshirikisha IBRAH.
msamiati.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ulikuwa huwezi ukakiona pengine kwa miaka ya nyuma. Na sasa hivi unaweza kadhani Harmonize kampatia huo uhuru na ana support kabisa hizi ngoma za IBRAH ambazo ameshirikishwa na wasanii wengine.
Yeah.
So tuko hapa kuzungumzia hii freedom ambayo Harmonize amempatia IBRAH. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Ni aje?
Kama ka
Tuko safi eh?
Whoa, yeah.
unajua kuna kipindi IBRAH alikuwa kimya sana.
Yeah.
Tukasema mbona kama vile Konde tuseme ampe nafasi IBRAH, kama vile anampoteza. Hata mtandaoni pia baadhi ya watu walikuwa wanapata wasiwasi na ukimya wa IBRAH, alikuwa kimya sana.
Yeah.
Baada ya kutoa dharau akiwa na Harmonize, tunaona speed ya IBRAH imekuwa ni kubwa sana kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi utaona hata watu akifanya nao collab kama hizi, na kiukweli hizi ngoma zimekuwa ni kubwa.
Na nafikiri sasa hivi ukimwangalia IBRAH ni kama ana furaha zaidi pengine kuliko hata kipindi kilichopita.
Yeah. Vibaya mno.
Nilikuwa naangalia kuna siku alikuwa studio na Vanilla wa
Yeah.
Yeah.
Kings Music, wakawa wanataniana pale na nini. Unaona alikuwa na miss uhuru pengine wa kuinteract na wasanii wengine, au sio? Lakini pia kupata nafasi ya kutokea kwenye kazi za wasanii wengine, na unaona kabisa akishirikishwa anafanya balaa, anaua kweli kweli.
Wewe
Yeah.
Yeah.
hivi inawezekana pengine inawezekana kwamba msanii kutofanya collab na wasanii wengine, maybe labda ni lebo inakuwa ina mipaka ya kufanya kazi na wasanii.
Kama nimetoroka Mirembe.
Inakuwa hivyo, yes.
Yeah, kwani ukumbuke hata kipindi ambacho wasanii wengi walikuwa wanalalamika kwamba tukitaka kufanya kazi na wasanii labda wa WCB, wao wasanii wanapenda, lakini sasa mikataba ndio inawafunga, unaelewa? Na lebo pia kwa sababu imeweka hela kwa msanii, haiwezi tu kuruhusu brand ya msanii itumike na msanii mwingine, lazima ulipie hela nyingi sana. Lakini unajua nyakati zinabadilika, zama zinabadilika pia. Kuendelea kumfungia mtu kama IBRAH ndani, atakuwa anatengeneza ngoma kali, lakini mawazo yake yanakuwa ni hayabadiliki kwa sababu hakutani na watu wengine wapya, unafahamu vitu kama hivyo.
Mi kitu kingine ambacho nilikuwa nakiona ni kama hapo mwanzo ulikuwa ni kama ubinafsi.
Yeah.
Unajua ukizungumzia WCB ama ukizungumzia Konde Gang ni brand kubwa. Msanii mwingine akihitaji kufanya kazi naye means anataka kupita kwenye upepo wako kwa sababu anajua mtazingatia in terms of numbers na kazi kufanya vizuri.
Yeah.
Lakini kama walivyosema sasa hivi unafanya hivyo kwa manufaa yapi sasa? Yaani kama unambania msanii wako kushirikiana na wasanii mbalimbali wa Tanzania, je, hiyo ni nguvu ambayo unaweka kwa wasanii wa nje kushirikiana naye au kumpush kwa namna nyingine yote? Unagundua kabisa kwa sasa hivi kwa soko letu la ndani ndio sehemu ambayo wasanii wengi wamekuwa wakiweka nguvu hasa kwenye hizi labels. IBRAH ni zao la kwanza la Konde Gang, si ndio? Msanii ambaye umezizungumzia kazi hivi karibuni ambazo ameshiriki ni Amapiano, ameshiriki kwenye Singeli na nini, Zouk ama Bongo Flava, kazi zote ambazo zinatuaminisha kuwa IBRAH ana kipaji kikubwa sana na uwezo wa kufanya aina yote ya muziki upande wa uimbaji, si ndio? And naweza kusema moja kitu ambacho kwa sasa hivi ukiachana Uhuru ni msanii pekee ambaye yupo Konde Gang ambaye anaangaliwa pakubwa sana. Zamani kidogo mzigo ulikuwa ni mkubwa. Harmonize alikuwa anaweka nguvu kubwa sana yeye mwenyewe kutoa kazi zake, atizame wasanii wake ambao anao walikuwa zaidi ya watatu, si ndio? Kulikuwa kuna Angela, kuna IBRAH, kuna wale wawili waliotoka Kings by then.
Chidi na Kili.
Yeah, you see? So just imagine upitie sijui kazi zao, warekebishe, usimamie maybe music video na kadhalika. Then uhusu kwenye promotions. Unakumbuka wimbi la wasanii zamani, Harmonize ilikuwa anashiriki kwenye kazi zao nyingi sana. Yaani ukimsikia IBRAH ametoa kama ni EP, kuna kazi moja hapo utamwona Harmonize kahusu. Kama kuna project fulani imekuja sio ya Chidi, sio ya Kili, utaona Harmonize amehusu. Lakini kwa sasa hivi namuona IBRAH mwingine ambaye kurejea kwenye ule kasi ya uachaji wa kazi na uhuru ambao ameweza kuachiwa, sioni tena kwamba lazima apite kwenye ubavu wa jamaa. And that's why umeona kuna kazi nyingi ambazo zimeweza kutoka na zote zimekuwa na mileage kubwa kutokana na nini?
Yeah.
Jamaa uwezo wake ni mkubwa sana. Kitu ambacho alikuwa anatakiwa kupewa tu ni green light ya kwamba fanya hiki, fanya hiki, as long as kazi ni nzuri na upepo kwa sasa hivi Tunaona umeanza kumkubali.
Yeah.
Yaani IBRAH kuna namna fulani mimi ambavyo nilikuwa namhitaji kumsikia tangu mwanzo, kuachia kazi back to back, kushirikiana kama hivi, kuachia kazi ambazo ni nzuri.
Yeah.
Unajua IBRAH yule ambaye kipindi anatambulishwa alikuwa anakaa sana wachaji wa kazi nyingi sana, alafu zote zilikuwa ni kali. Then katikati hapo akawa ame slow down pakubwa sana. Lakini kwa sasa hivi unaona comeback yake ni miongoni mwa wasanii ambao wanazingatiwa.
Ya watu wanashindwa kwa watu wanatakiwa kuelewa kwamba advantage ya hii ni kwamba unavyoonekana kwenye kazi za watu wengi unakuwa unaonekana mara nyingi nyingi.
Yeah. Na unautonoa wigo pia.
Yes, kwa maana kwamba watu watakusikia. Zile sio kazi zake. Hiyo kazi sijui ya Mushizo ama Wasama, Msamiati, sio kazi zake, ni kazi za hao wasanii.
Msamiati.
Lakini yeye ina maana hata kama asipotoa project, ina maana akishirikishwa, tafsiri yake ni kwamba ataendelea kuwepo kwenye rotation kupitia kazi za watu wengine.
Kabisa kabisa kabisa.
So hii inamfanya watu kuendelea pia kumpa hiyo attention, kumzingatia kwa sababu tayari anasikika kwenye kazi nyingi nyingi. Hata siku anapokuja kutoa kazi yake, like unaona ni mtu ambaye upo naye kila siku kwenye muziki. Na muziki wa sasa hivi unajua ulivyo, ukikaa kimya tu kidogo, yani hata
Umepotea?
Kabisa.
comeback yako pia inabidi isiwe ya kinyonge nyonge.
Kush naye.
Alafu unaona wasanii kwenye hizi labels wengi ambao tulikuwa tunaona kazi za hivi karibuni ushirikiano zilikuwa ni wasanii wakubwa. Yaani unamuona kama Diamond yupo na Jux, mara sijui Jinako na nini, same to Harmonize, sijui yupo na Nandy kidogo Mario, sijui nana, but now pia hata wasanii wao kuona wanafanya vitu kama hivi.
Yeah. Mario.
Wigo kwenye industry inakuwa ni kubwa sana.
Na kuongezea katika listi ya ngoma ambazo ameshirikishwa ni ngoma ya Dayo Nipo Single. Umeona ilifanya poa sana, lakini pia tukamwona kwenye ngoma ya Tangazo akiwa na Kontawa.
Yeah, you see?
Umeona eh? Kwa hiyo namba ya ngoma ambazo ameshirikishwa yani imekuwa ni pa pa pa, ngoma ni nyingi sana.
Na ndani ya muda mfupi sana.
Unaona eh? Kwa hiyo IBRAH muda huu wakati ni wake.
Unajua hawa wasanii ambao wapo kwenye hizi labels, ukiachana na ukubwa wa labels, kuna namna fulani ambavyo kuna vitu tunahitaji tuvione. Mimi huwa natamani kumuona msanii kama IBRAH inafikia hatua anapiga hatua zake mwenyewe.
Yeah.
Yaani unamsikia kaenda, ukiachana kwamba kuna matamasha baadhi amewahi kuyafanya wapi kule anakotokea Mtwara, eh?
Mtwara huko.
Sasa tuone ana gig Mwanza, Arusha, wapi, yani ubizi kama huo, kama ambavyo ama majina makubwa tumekuwa tukiona sometimes wakifanya hivyo. Kwa sababu unajua mwanzo kipindi ambacho labels zinakuja hizi, sijui WCB imefuata Konde Gang, sijui ilikuwepo Kings na nini, tulikuwa tunategemea mambo mengi sana, hasa kwa wasanii kuweza kupapusha kwenda kimataifa zaidi, si ndio? Lakini kwa sasa hivi hii kitu ni kama tuioni sana sana, tunaona ni nguvu ambayo inawekwa ndani. Sasa kama ni nguvu ambayo inawekwa ndani zaidi kulitawala soko la ndani, na maybe kitokea miujiza kwa baadaye mengine yakitokea, advantage ambayo inakuja hapa ni namna gani sasa ambavyo unaweza kulitawala, kwa sababu mimi naamini siku zote ili tumuone msanii anafanya vizuri, sio tu zile takwimu ambazo zinatoka mwishoni mwa mwezi, sijui msanii aliyotazamwa zaidi, sijui YouTube, sijui Spotify, kasikilizwa sana nini. Sawa, ni sehemu ambazo zinatengeneza pesa, lakini ile contact ya msanii na mashabiki inakuwaje? Ubizi wa wasanii kwenye shows, si tu kusubiria sijui Komaa concert, kusubiria Wasafi Festival, kusubiria sijui Fiesta na nini. Yaani ule ubizi wa wasanii kuona wanapata gigs, promoters kuwatengenezea connection kwenye sehemu mbalimbali. Hiyo ni swala ambalo linakuwaje? Kwa sababu tumeona pia ta msanii kama Mario ana hits ngapi tangu mwaka huu uanze, lakini ukihesabu shows ngapi ambazo amezifanya unaona kabisa kwamba ni chache.
Na IBRAH bwana amekuwa ni mjanja sana pia kwenye kuchagua ngoma za kufanya, kwa sababu kama nakumbuka wakati Kinata MC ameanza kuvuma na ngoma yake Don't Let Me Go, IBRAH aliona ile alafu akaingia pale ikawa ngoma kubwa sana.
Yeah. Yeah.
So hata huyu jamaa Zijegi na wowote na ule ngoma jamaa anaitwaje yule?
Oya we.
Ni
JJ Combat.
Bwana Combat. Jamaa ameanza kutrend TikTok. Umeona ngoma yake ikipendwa sana na watu.
Afu ni kukatisha kidogo. Ile ngoma unajua kama ile live kama ni tamu kuliko ambavyo ilirekodiwa, au mimi ndio naona kuna tofauti.
Ya live ile ambayo nayo live. Unajua singeli bwana, sikwambie mtu. Singeli na mzuka wake. Ukiwa live unasikiza msanii wa singeli anaimba, vibe ya watu jinsi wanavyoimba inakuwa ina vibe lake.
Ina mzuka kuliko akiingia kurekodi, eh? Yeah.
Lakini pia hata wanaporekodi pia inakuwa ina mizuka yake.
Ina vibe lake.
Nadhani wewe umesikia sana ile live.
Nimesikia live sana, yeah.
Kwa hata kidogo akili yako imebase kwenye live.
Bado iko kwenye live.
So kwa IBRAH bwana amekuwa ni mjanja sana kwenye kujua hapa niingie wapi.
Na
Na ngoma hii ya singeli ni ngoma ya pili ambayo unaona ni ngoma kubwa sana.
imeweza kutembea.
Ile ya Kinata imetembea kweli kweli. Na hii ya pili pia umeona
Na hii mzee, hii wivu. Unajua nimekuja kugundua IBRAH ana uwezo mkubwa sana kufanya Maadhi yote ya kimuziki.
Yeah, muziki, of course.
Hapo unaona kama Singeli ambavyo anaimudu. Hii kazi yenu ukisikiza mpaka unasema hii ngoma ni ya IBRAH au nini?
Hata uandishi nitakupa nini?
Yeah.
Yeah.
Nitakupa figo nikupe na moyo.
Yeah, so Harmonize kuna video yake moja ina trend mtandaoni, alishare pia kwenye page yake ya Instagram akiwa anacheza hiyo verse ya IBRAH.
Nini nini nini? Hiyo eh. Yeah.
Anaimba na kucheza hiyo ya kwenye huo wimbo wa Mushizo. Alafu akaandika Konde Gang msiponenepa huu mwaka ndio basi tena hivi moto anaowasha chinga. IBRAH mnauzungumziaje? Huu mvesi umenigusa, imefanya nilizingatie zaidi hili goma. So unaona kabisa ni ngoma ya singeli, sio muziki ambao pengine IBRAH amekuwa akifanya, lakini ametisha sana.
Yeah. Ile goma mwanangu tamu sana. IBRAH kaua uandishi, alafu IBRAH na toni fulani hivi kavu.
Yeah.
Sauti kavu.
Sauti kavu tamu sana ujue.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo ukiangalia aina ya mdundo, uandishi, mashairi yake, toni yake imetoa kitu fulani hivi kikubwa.
Kikubwa.
Yeah.
Tukiiteje verse ya IBRAH tuiteje? Mfano ni mfano nini?
Wewe unataka tuite.
Kama sufu ya Mwanza au kama nini?
Hii ipo kama bapa hiyo.
Sawa.
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments unaonaje hii freedom ambayo IBRAH ameipata sasa hivi, lakini pia ngoma ambazo ameshirikishwa, ukianzia ngoma ya Msamiati inaitwa Amen nafikiri.
Yeah, ngoma fulani hivi, yeah.
Yes, lakini pia amefanya kazi na Dayo, amefanya kazi na Kontawa, amefanya kazi na Mushizo kwenye ile ngoma ya Wivu Mama, si ndio?
Nipo single.
Amefanya kazi pia na Maua Sama. Ni kazi tano ambazo zimetoka ndani ya muda mfupi sana. Na zote hizi ni za kushirikishwa. Tuambie kwenye sehemu ya comments hapo unazionaje na hii safari yake kwenye haya maisha mengine mapya ambayo hatujamzoea kuona akiishi, unaizungumziaje? Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap.